Afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameamua kutolea ufafanuzi juu ya sakata la Prince Mpumelelo Dube ambaye ametuma ama amewasilisha maombi ya kuvunja mkataba ndani ya klabu hiyo, lakini ikiwa Young Africans Sports Club inashutumiwa kwa kumshawishi mchezaji huyo kuweza kuvunja mkataba na klabu yake hiyo. Hapa afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga anaweka wazi na anatanabaisha na taarifa hizo ambazo zimekuwa zikisambaa na zikifukuta chini kwa chini pale maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Waandishi wengi wa habari na wanamichezo wengi wamekuwa wakiripoti taarifa hiyo kwa kuihusisha Young Africans Sports Club. Pengine ni taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa inaharibu reputation nzima ama inaharibu wadhifu nzima wa klabu ya Yanga, na si taarifa nzuri kwa namna moja ama nyingine kwa watu ambao wanafuatilia sheria za mchezo wa mpira wa miguu. Lakini katika professionalism ya football kitu kama hicho hakitakiwi kupewa kipaumbele kupitia pengine klabu ama taasisi ambayo pengine unaifanyia kazi. Ni upande mmoja na upande wa pili. Hizo ni pande mbili, upande wa Prince Mpumelelo Dube, lakini pia ni upande wa Azam Football Club na si upande wa Yanga kama sehemu ya tatu ya ushiriki katika mzozo huo. Hapa Ali Shabani kama anasema kwamba hawana nia na hawana dhumuni na pengine hawajawahi kuwa na nia ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo na hawako katika mipango ya aina yoyote kwa hivi sasa kuinasa saini ya mchezaji yoyote yule ambaye anacheza ama yuko huru katika nyanja za kimataifa ama ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hawana mpango wa kusajili mchezaji yoyote, na harakati zao za usajili zitakapoanza, basi watatangaza rasmi kupitia mitandao yao ya kijamii, azungumza Instagram, Facebook na Twitter na sehemu nyingine tofauti tofauti, hususan YouTube nako katika ile app yao ya Yanga TV, na watatoa taarifa za usajili kupitia hizo digital platforms. Lakini kwa namna ya situation inayoendelea hivi sasa, Yanga haipo sehemu na haihusiki hata kidogo taarifa za Prince Mpumelelo Dube, na of course kama mashabiki wa Yanga wakae kwa kutulia, vitu vizuri na vitu vingi vizuri vinakuja, wasiwe na shaka kabisa. Hilo ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii ni propaganda tu za pengine kuweza kuharibu brand ya klabu ya Yanga ambayo imetengenezwa kwa jasho, damu na watu tofauti tofauti ambao wamehudumu ndani ya klabu hiyo. Ni Shabani Kamwe, Ali Shabani Kamwe akiwa anaelezea hayo mbele ya mkutano na waandishi wa habari hivi leo pale jijini Dar es Salaam, aliyoweka wazi pia juu ya kile ambacho kinaendelea baina yake yeye na ofisa, anaweza kuzungumzia kama si mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Hapa anazungumzia Haji Sunday Manara kwa kile ambacho Manara alizungumza kupitia mitandao yake ya kijamii ya kwamba kitu ambacho amekifanya Ali Kamwe cha kujipaka bleach kichwani ni uandawazimu, ni ukosefu wa weledi na ukosefu wa akili ya kiuongozi, kitu ambacho kwa upande wa Ali Kamwe amechukulia kama changamoto na amesema kwamba anamheshimu ipasavyo, anamheshimu vema na anamheshimu vizuri Haji Sunday Manara, kwa maana ni moja kati ya watu ambao wame